Zote tumezipata, taarifa zote tumezipata, habari zote tumezipata, taarifa zote tumezipata. Pole, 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 pole. Ndugu na jamaa, poleni sana. Ndugu na jamaa, poleni sana. Habari hizi zinasikitisha, habari hizi zinasikitisha. Mtu kujinyonga sababu ya mapenzi, mtu kunywa sumu sababu ya mapenzi, mtu kulala nje sababu mapenzi, wengine wanalala vitu.
Ukweli ni kwamba familia nzima inajua mahusiano yenu na kilichotokea ama kinachoendelea. Na wewe ni mwanaume, wewe ndio mwenye nguvu ya kumrudisha mwenzio. Hata mimi pia na mengi yananisibu, lakini napambana mimi kama mimi peke yangu nilivyo.
Vipi?
Safi mama.
Ah, poa mzima.
Mimi wa afya, hofu kwako.
Ah, mimi naitwa Njute, sijui naitwa nani.
Naitwa Mary.
Oh, Mary. Wow. Jina lako zuri.
Asante.
Okay, vipi, ni mwenyeji wa hii mitaa?
Natokea hapo mbele, nyumba ya pili.
Ah, nyumba ile parefu?
Eh, hapo hapo.
Ah.
Bye bye.
Okay, sawa. Mary, nilikuwa nina shida, sijui unaweza kunisaidia.
Shida gani?
Okay, najua itakuwa ngumu ila nahitaji msaada wako sana. Kama nilivyojitambulisha awali, naitwa Njute na mpenzi wangu. Nampenda sana. Ila pointi yangu kubwa, kuna tatizo lilitokea katikati ya mahusiano yetu. Ila baada ya kugundua vitu baadhi, inaonekana nahitaji msaidizi. Nimeona wewe kama utanifaa, kama itawezekana.
Ina maana hapo nikusaidie kivipi?
Yaani vipi? Vipi uzima upo?
Ushajibu tayari. Jua siko sawa.
Kwa nini?
Unakumbuka mara mwisho nimekupatia pesa ngapi?
Mwisho nakumbuka ulinipa ilikuwa 20 kama sikosei.
20. Ni kwa sababu pesa nitafuta mimi, nilikupatia shilingi 25,000.
Kitu kama hicho.
Sasa labda nikuulize kitu. Unavyoona ile shilingi 25,000 inafanana na ule mzigo ulioniletea?
Sasa hapo nitakuwa nashindwa kukuelewa. Yale sio mafuta ya kula, ni mwanamke yule. Sio kwamba eti yana kipimo halisia kwamba labda yani mimi nafanya unachonielekeza.
Labda nikuulize, unanichukuliaje?
Bwana kwa sikuelewi hapo.
Nakuuliza, unanichukuliaje?
Na kwa sikuelewi hapo kwa sababu yani nakuchukuliaje kivipi yani?
Unielewi, si ndo manake? Ukumbuke mara ya kwanza uliniletea mzigo ulikuwa safi. Sikuwa na neno lolote la kuongea, kama nakumbuka.
Yaani hapo baba mimi nitakuwa nakushusha asilimia kwa sababu wewe yani ukiniambia eti haikuwa sawa sijui mzigo niliokuletea na fedha ulionipa, unataka yawe mafuta ya kupikia yale kwamba na kipimo chake. Nazingua babu. Hapo unazingua kabisa yani.
Sikiliza nikwambie, demu mwenyewe umeniletea. Demu hajui chochote, hajui hata viuno, hajui kukatika, hajui nini. Inatakiwa uniletee vitu ambavyo vinaeleweka. Mtu anajua kazi, mtu ni fundi. Eh?
Kwa hiyo sasa hapo unataka nikiwa nakuletea mwanamke niwe nimemjaribisha sasa.
Bado unaendelea kunitukana, si ndo maana yake? Hayo ni matusi sasa.
Yamekuwa maparachichi yale kwamba nafika na minyaminya na minyaminya alafu vipi baba?
Ukumbuke na kulipa. Ukumbuke na kulipa pesa, ukumbuke. Na kulipa hela unajua. Ukumbuke na kulipa.
Unafeli, unafeli.
Leo na feli, si ndo maana yake?
Yaani unafeli pakubwa.
Mimi nikuombe tu kama upo tayari, mimi nitafurahi, ila kuhusu vitu vingine nahisi nitakuelekeza zaidi kama utakuwa tayari. Nakuomba Mary. Ila point kubwa tu naomba ukubali.
Okay, sawa. Nitakusaidia. Ila nihakikishie tu hii ni salama.
Ni salama kabisa kabisa. Nimefurahi Mary eti.
Amna, usijali, binadamu kusaidiana.
Unajua sikutegemea binti mzuri kama wewe afu kuniambia. Okay, nice to meet you.
Thank you. Mimi pia.
Okay, poa.
Haya, poa.
Sawa. Mary, sorry.
Oh.
So bila details nitakwama tena.
Ni kweli. Yeah.
Wow. Okay Mary, shukrani.
Haya mapenzi yalianza zamani, tokea enzi za mababu zetu. Na hata
Salome kipenzi, ina maana hukujua umuhimu wangu kwako? Da, ila mimi mpumbavu kweli, naruhusu mapenzi yaniendeshe kiasi hiki?
Si ajabu hiyo sasa.
Kwa nini?
Ni ajabu kuona kwamba yeye ni maana hana mdomo, hana nini, hajielewi au hajitambui.
Hamna. Nikwambie kitu. Maisha sasa hivi yanataka pesa. Pesa ndo kila kitu.
Kwa hiyo unachokimaanisha kwamba mimi nipende pesa au? Ulikotoka huko kote umekwambia kwamba mimi napenda sana pesa baba?
Lakini mimi sijakosea. Nilichofanya mimi ni kufikisha ujumbe.
Kwa hapo mtanisamehe. Tena utanisamehe wewe na huyo ndugu yako upo. Mimi ni mwanamke ambaye najielewa, umesikia? Siku zote mwanamke ambaye anajielewa hapendi pesa.
Hapana, sio hivyo.
Kwa kweli
Mimi ndio hivyo, ujumbe huo hauawi. Mimi nilichofanya ni kufikisha taarifa, kufanya msaada.
kuna pesa alikwambia umepewa.
No. Mimi sio mfanya biashara.
Sasa kuna shida gani? Mpaka wewe ukatumwa labda mimi nijielewe. Ila sio mbaya. Fanya uandike namba.
07
07 01 00. Unaandika uandike?
01.
Andika haraka.
Tanzania hii
Kuna shida gani? Wewe unataka namba? Kuna kingine ambacho unakitaka?
ndio 01 kweli? Tanzania hii.
Hiyo ndo namba yangu. Andika. Kama unataka unasema. Lakini sio mbaya. Kaka, umenichosha sana. Kwa heri. Naomba umpekee na taarifa huyo ndugu yako, huyo bosi wako.
Unazopita zingine sio halali, zingine sio halali, zingine sio.
Habari zote tumezipata, taarifa zote tumezipata, habari zote tumezipata, taarifa zote tumezipata. Pole, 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 pole. Ndugu na jamaa, poleni sana. Ndugu na jamaa, poleni sana. Habari hizi zinasikitisha, habari hizi zinasikitisha. Mtu kujinyonga sababu ya mapenzi, mtu kunywa sumu sababu ya mapenzi, mtu kulala nje sababu mapenzi, wengine wanalala vituo vya basi. Kweli mapenzi ni kisu kikali, haya mapenzi ni kisu kikali. Wapi kinyonga?